Habari za wakati huu mtazamaji wa nPoint, karibu tena hii leo katika kipindi chetu cha Morning Brainstorming, ambapo hapa tunapata nafasi ya kupitia na kuchanganua habari mbalimbali ambazo zinakuwa zimeandikwa kwenye mitandao ya kijamii, magazeti, lakini pia maeneo mengine ya vyombo vya habari ambapo taarifa mbalimbali zinakuwa zimeripotiwa. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba niko hapa kwa udhamini mzuri kabisa wa CTI pamoja wakishirikiana nao TanTrade wanakuletea maonyesho haya, maonyesho makubwa kabisa ambayo yatafanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 6 mwezi wa Oktoba, mwezi wa 10 mwaka huu 2023. Ni kuombe tu mdau wa viwanda ambaye unatamani kushiriki maonyesho haya makubwa kabisa ya viwanda yatakayofanyika pale katika ukumbi wa Diamond Jubilee, unaweza kujisajili kuonyesha ukubali wako namna ambavyo unaweza kushiriki katika website ya www.timeexpo.co.tz, ukapiga simu zinazoonekana hapa chini katika skrini yako ili uweze kupata maelezo zaidi namna ambavyo unaweza kushiriki katika maonyesho haya makubwa kabisa ambayo yatakufuatia nafasi wewe kuweza kufahamiana na watu wengi zaidi duniani, kwa sababu ni maonyesho ya kimataifa yanayohusisha viwanda vingi duniani, lakini pia hapa kwetu Tanzania viwanda vilivyopo hapa vitashiriki katika maonyesho hayo, na wewe utapata nafasi ya kufahamiana na watu wengi na pia kutangaza bidhaa zako, kile ambacho unakizalisha katika viwanda, lakini pia mashine mbalimbali za kuzalishia bidhaa na vitu kama hivyo vitakuwepo pale. Kwa hivyo utapata nafasi ya kuona vitu vingi ambavyo vitakusaidia wewe katika kuendeleza kiwanda chako, lakini pia kama una mawazo ya kufungua kiwanda na wewe ni mdau wa viwanda, unaweza kushiriki pale ili uweze kupata mambo makubwa zaidi. VJ,
Yes sir. Mzima kabisa.
mimi niko poa kabisa kabisa.
How is September?
Tarehe 1 leo eh?
Tarehe 1 leo, mwezi mpya, Ijumaa, weekend, yes.
Mwezi wa 9, Ijumaa. Na ikifikaga weekend unafurahigi sana.
We. Si ni mida ya miruko.
Aha.
Si unajua mzee wa muziki.
Sawa, tuangalie basi yale ambayo yameweza kuandikwa katika magazeti ya hii leo.
Ehe.
Mwananchi wenyewe ameandika kitanzi kipya cha mawaziri. Habari iko hapo, lakini ni changamoto zilizokita mizizi kwenye wizara walikopelekwa wateule wapya waliohamishwa, silaha kuivaa, migogoro ya ardhi, Biteko katikati ya umeme. Katika ya umeme. Aha. Katika ya umeme.
Ya umeme. Alafu ni wakorofi wameweka pale na picha kwamba viti vya moto. Sasa wale mawaziri wanaangalia wanawekaliaje hivi viti.
Ukiangalia katika gazeti pale kwenye habari picha ndipo ambavyo vinaonekana hivyo. Viti vya moto, yani viti alafu vinawaka moto.
Vinawaka moto. Alafu waziri anaangalia pale nakaaje kwenye hiki kiti.
Nakaaje? Naingia wapi na eh? Haya. Namna hivyo ndivyo ambavyo magazeti yameweza kuandika, hususan katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini siri mauaji ya bilionea wa madini mwanawe, haya iko hapo pia imeandikwa hapo. Rais wa 8 angolewa madarakani na jeshi. Utasoma katika ukurasa wa 8 pia wa gazeti hili la Mwananchi. Bunge lapitisha itifaki ya biashara kwa tahadhari. Habari hiyo utaisoma pia hapo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Ndivyo ambavyo linaandika hivyo. Lakini tukiangalia gazeti la Nipashe lenye limeandika mchakato wa katiba mpya usisubirishwe, ndivyo ambavyo imeweza kuandika hapo katika habari picha pale ameonekana waziri mteule, Waziri Pindi Chana, katika gazeti hili ameonekana hapo kwenye picha. Ndivyo ambavyo gazeti limeandika hivyo. Lakini kesi mauaji dada bilionea Msuya, mke wa bilionea Msuya alikuwa na ugomvi wa mali na wifi yake. Haya ndivyo ambavyo limeandika hapo gazeti hili. Rais Samia, tuwalinde watoto wetu, taifa litakosa uendelevu. Habari iko hapo pia katika gazeti hili la Nipashe, ndivyo ambavyo limeandika hivyo. Lakini katika gazeti la Habari Leo wenyewe wameandika Samia aita maoni dira ya maendeleo, ndivyo ambavyo limeandika hapo katika gazeti hili la Habari Leo. Ajivunia miradi tamasha la Kizimkazi, SMZ ya msifu kutoa somo la upendo. Majaliwa aagiza liongeze watalii. Kinana alipongeza kuimarisha muungano. Ndivyo ambavyo gazeti hili limeweza kuandika hapo. JK akerwa wanafunzi kufeli hisabati. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 3. JK.
Yes.
Mimi sikuwa na feli hisabati. Kama unataka kuniuliza katika somo ambalo nilikuwa nalipenda nikiwa primary mpaka sekondari katikati ilikuwa ni hisabati, na somo ambalo nilikuwa nafaulu sana.
Hujawahi kupata D?
Hapana.
Kweli? Wewe ulikuwa unapata F tu manake.
Kabisa. Mbona unanitakia baba? Mimi nilikuwa napata A tu.
A ya hisabati.
A ya hisabati.
Mathematics.
Mathematics. Mwalimu wa math muulize, anaijua habari yangu mimi. Haikuwa ndogo.
Sasa mbona hujawa engineer?
Kwa nini maswali ya mtego haya?
Haya, lakini gazeti hili ndivyo ambavyo limeandika kwamba JK akerwa wanafunzi kufeli hisabati. Lakini TPA yatangaza zabuni gati za kontena da. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili. Majira wenyewe wameandika Rais Samia hawakuna wanaharakati nchini, ni kwa uteuzi wa Dr. Pindi Chana kuongoza Wizara ya Katiba, wasema ni mwanzo mzuri katika safari ya kutafuta katiba mpya.
Sasa Mbonea, hapo mimi nina swali kidogo.
Ndivyo ambavyo imeandikwa hapo. Ndio.
Katiba wananchi wanashirikishwa katika kuiandaa?
Na ndio maana kuna kipindi ambapo kuna kuaga na maoni.
Maoni kwa wananchi.
Maoni wanatoa
Wanawafikiaje huyo mwananchi mmoja mmoja?
mwananchi mmoja mmoja. Kwanza kabisa nikukumbushe tu kwamba wewe hapo kama mwandishi wa habari ni jukumu lako ila kumfikia mwananchi mmoja mmoja. Unalijua hilo?
Sawa. Sasa kwa sababu ni jukumu langu na mimi kati ya watu ambao natakiwa niwafikie wananchi wa katiba mpya.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao, yani wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa kutoa elimu kuhusiana na mchakato wa katiba mpya, namna ambavyo unatakiwa kufanyika, namna ambavyo unafanyika. Wewe ni mmoja wao, miongoni mwao.
Sasa say no more, kwa sababu nPoint Kitaa tayari tumeshafika mtaani na somo la katiba liko YouTube. Cha kufanya tu mwambie mtazamaji, ingia YouTube pale, angalia nPoint Kitaa, kuna maoni ambayo wananchi wametoa kuhusiana na katiba mpya.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo tayari tumeshawafikia.
Haya. Sawa. Bunge lapitisha azimio itifaki biashara SADC. Hiyo utasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira na VJ. Baba mtoto wauawa, baba na mtoto wauawa kikatili, ndivyo ambavyo gazeti hili limeandika hapo.
Kikatili.
Lakini PSSF yalipa madai ya trilioni 1.3.
Oh.
Uhuru sasa wenyewe wameandika Rais Samia atoa maagizo matatu. Maagizo gani hayo? Nadhani ukipata nakala ya gazeti hili utayajua kwa undani wake zaidi. Serikali yaijipanga tishio la El Nino, ndivyo ambavyo gazeti hili limeandika. Lakini DC Shaka awaka mtoto kumwagiwa maji ya moto, ndivyo ambavyo gazeti hili limeandika hapo. Lakini VJ, tupitie kwenye magazeti ya leo kwenye habari za michezo na burudani. Kabla hatujaangalia habari za michezo, nimkumbushe tu mtazamaji ya kwamba maonyesho makubwa sana ya viwanda yatafanyika hapa Dar es Salaam kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 6 2023. Maonyesho haya yatafanyika kwa jina la Time Expo 2023 ambayo yatafanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 6 mwezi wa 10. Wewe kama mdau wa viwanda, mmiliki wa viwanda, unakaribishwa na nafasi yako wewe kuweza kujumuika ama kushiriki katika maonyesho haya makubwa ya viwanda ili uweze kupata nafasi ya kujuana, kufahamiana, lakini kupata maarifa mbalimbali kutoka kwa watu wengine ambao viwanda vyao au wao watashiriki pia katika maonyesho haya ya viwanda. Kutakuwa na viwanda vingi VJ, na maonyesho haya yatakuwa yanahusisha viwanda kutoka nje ya nchi ya Tanzania, kwa maana kuna Pakistan, Morocco huko, Marekani, sijui Rwanda, wote hao ni watu ambao Uganda na nchi zingine duniani huko ambao watakuja kushiriki katika maonyesho hayo.
Yes. Kutoka nje na ndani. Nje Uganda watakuja.
Viwanda vyao vitakuja.
Basi nadhani itakuwa ni moja kati ya maonyesho makubwa kweli kweli, maana mimi najua maonyesho ya kibiashara yapo yale ya Sabasaba.
Hivyo ni kabisa, ndio
Sasa ukitoa Sabasaba.
maana tunasema ni maonyesho ya kimataifa yanayofanyika hapa Dar es Salaam, Tanzania.
Kimataifa bwana Bwana sawa.
Kwa hiyo viwanda vya hapa nyumbani vitashiriki, lakini pia viwanda kutoka nchi zingine duniani.
Vitashiriki. Kwa hiyo mpaka wale wenye viwanda vidogo pia wanaruhusiwa kushiriki.
Viwanda.
Vyote.
Viwanda.
Sasa mwananchi anasubiri nini? Mimi tu hapa nimesema nashiriki.
Haya, lakini pia unaweza kujisajili mtazamaji kwa kupitia website yao ambayo ni www.timeexpo.co.tz au kwa piga simu ambazo zinaonekana chini ya screen yako hapa kwa ajili ya kupata maelezo zaidi kuhusiana na namna ambavyo unaweza kushiriki katika maonyesho hayo makubwa VJ.
Sawa.
Haya, tuangalie sasa katika habari za michezo ambazo zimeweza kuonekana hii leo. Gazeti la Nipashe limeandika Yanga yafichua siri ya kugawa 5G.
Kama unapewa 5G.
Yanga imefichua siri bwana.
Okay.
Kwa hiyo
kwamba hii ni rasha rasha tu kwamba 5G yani
wanasema mashabiki waambiwa kinachotokea sasa ni rasha rasha tu.
ni rasha rasha.
Ubora wa benchi ni nini? Haya, pata nakala yako utasoma hapo kwa undani wake na kuweza kufahamu. Lakini Robertinho awaandalia surprise Power Diamond. Power Dynamos.
Dynamos. Mbona Diamond tena?
Sinawaza tu madini.
Sawa, kipindi hawa Yanga wakiwa wanafichua hiyo siri yao, meneja wa klabu hiyo Walter Harrison alisema kwamba sababu kubwa ambayo imefanya mpaka Yanga wakawa wamegawa hizo tano na ni siri kubwa ni kwamba timu imefanya usajili bora, usajili ambao ulikuwa unaendana na mahitaji ya timu. Kwa hiyo sababu ya watu wakiuliza kwamba sababu ya 5-5 ni nini, ni usajili bora ambao umeendana na mahitaji ya timu.
Sawa.
Sasa kipindi tunaenda na hiyo siri ya Yanga, Robertinho naye anawaandalia surprise kwa Dynamos. Simba nao bado wako vizuri, hatuwezi tukawaacha eti kwa sababu msimu uliopita au kwa sababu hawajapiga 5-5. Nao wako vizuri sana. Kwa hiyo naye pia kuna kamuundo fulani hivi amekaandaa ambako katakwenda kuonyesha na yaani dhidi ya Power Dynamos.
Sawa. Sawa. Habari Leo wenyewe wameandika Stars yaungwa mkono. Ni habari ambayo iko hapa. Lakini Singida yabanwa tena. Singida yabanwa tena. Habari hiyo iko hapo. Gamondi atuliza mzuka Yanga. Ndivyo ambavyo gazeti hilo linaandika. Lakini Majira wenyewe wameandika vibe la mashabiki Simba Sports Club kuhamia Zambia. Mafundi wa mpira waanza kazi kuwakabili Dynamos. Ndivyo ambavyo limeandika hapo.
Ni kweli.
Lakini Gamondi ataka kila mchezaji kufunga. Sasa kila mchezaji akiwa anafunga, kumbuka kwamba timu ina wachezaji wangapi?
Baba ana mambo.
11 uwanjani.
11. Ndio maana nilikwambia Yanga sasa hivi inawezekana mpaka kipa tukamuona pale nanilia anafunga.
Sasa ndio maana wanasema kwamba ametaka kila mchezaji kufunga. Kwa hiyo hata kipa anaruhusiwa kufunga tu.
Kufunga.
Kwani shida ni nini bwana?
Sasa nasi hujawahi kufunga hata uende pale.
Haya, lakini gazeti la Uhuru limeandika kiwanja cha michezo kujengwa Kizimkazi. Habari hiyo iko hapo.
Sawa.
Mastaa Yanga wazuiwa. Hii habari nadhani jana pia ulisoma kuhusiana na sasa ndivyo ambavyo gazeti hili la Uhuru nalo limeandika. Mwanaspoti, Mbrazili akomaa na winga Asek wajifungia kwa dakika 30 tizi la noga kambini kuwatesti
Wazenji.
Wazenji. Habari hiyo iko katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini Yanga yeyote anakutungua. Yanga yoyote anakutungua. Mastaa wafunguka, Pacome bado kabisa. Haya ndivyo ambavyo limeandika hapo gazeti hili la Mwanaspoti VJ.
Mwana Sport.
Ndio.
Sawa. Aha, fresh.
Niambie VJ, una kitu gani hapo?
Mimi habari kubwa ambayo ninayo, tunaendelea na michezo hapo hapo, burudani leo tutakutana nazo baadaye usiku.
Sawa. Sawa, sawa.
Sasa huyu mshambuliaji wa zamani wa Yanga Fiston Kalala Mayele amefunga magoli 3 jana, yani hat-trick, akisaidia klabu yake ya mechi ya Pyramids kushinda 7-0 dhidi ya timu inaitwa Varsak Antalya ya Uturuki kwenye mechi ya kirafiki. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele ameendelea kuonyesha ubora wake katika timu mpya ambayo ameenda kuichezea kwa kufunga bao 3, akisaidia kuipa ushindi timu yake ambayo imeshinda mabao 7-0. Sasa tukija kwenye uchambuzi kidogo, nini tunaongelea maana ya kumuuza mchezaji? Kumuuza mchezaji mimi naweza kusema sio kwamba unatakiwa umuuze akiwa ameshuka viwango to the point kwamba hata akienda kule anatamani sasa kurudi kwenye timu aliyotoka. Sasa ile kufika huko Pyramids, Mayele ameonyesha ubora wake na kufunga hizo bao 3-0, na tukuje kwenye kusema kwamba Yanga hawajafanya makosa kumuuza Mayele. Wamemuuza katika ubora, lakini pia anazidi kufanya vizuri huko aliko. So far so good. Mayele atazidi kuwa mchezaji mzuri kweli kweli kwa kutokea, na atazidi kupanda vilabu baada ya vilabu, hatua baada ya hatua. Kwa hiyo mashabiki wa Fiston Kalala Mayele, mashabiki wa Yanga ambao hatumdai chochote kile Fiston Mayele, basi tuendelee kumshabikia, tuendelee kumpa hongera zake. Unaweza kumpa hongera kwa namna moja ama nyingine ile. Ila habari nyingine bana ni kuhusiana na Haaland.
Haaland kuchezea huko kutoka Manchester City. Kwa mara nyingine tena Haaland amepokea tuzo, na hii ni tuzo ya mchezaji bora wa kiume wa mwaka wa UEFA. Mchezaji bora wa kiume wa mwaka wa UEFA. Mshambuliaji wa Manchester City Haaland ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa kiume wa mwaka wa UEFA 2022 2023 akiwashinda Lionel Messi pamoja na Kevin De Bruyne aliyokuwa nao kwenye kinyang'anyiro hicho. Kwa hiyo Haaland anaonyesha kwamba yeye bado anabakia kuwa shetani wa mpira. Na hii ni tuzo ya pili kwa huyu mshikaji Haaland ndani ya wiki moja baada ya kutunukiwa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa chama cha wanasoka wa kulipwa yani PFA, akifanya hivyo kwenye msimu wake wa kwanza ndani ya Manchester City. Sasa Haaland amekuwa mchezaji bora kweli kweli na mpaka saizi ameshinda tuzo tatu akiwa huko Manchester City. So far ndo kwanza ana umri mdogo, watu wanazidi kumfananisha kwamba huyu Haaland inawezekana atakuwa ni Cristiano Ronaldo au atakuwa ni Lionel Messi au atakuwa ni Lionel Messi plus Cristiano Ronaldo. Umeshaelewa hapo nini kinakuja kutokea, maana yake rekodi yake ni nzuri katika ufungaji wa mabao. Haaland yuko vizuri. Msimu uliopita tuliona kwenye UEFA alikuwa ni mchezaji aliyefunga mabao mengi kuliko wote. Ni yeye mwenyewe ambaye alivunja rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa miaka kama 30 na kitu nyuma. Kwa hiyo Haaland anakuja kutuonyesha kwamba ana uwezo na ana ubora zaidi, na Manchester City hawajafanya makosa kuto kumuuza Haaland, lakini madau bado yako kibao, yani anakuja kwamba aise, tunamtaka huyu mtoto, tunamtaka huyu mtoto. Haaland bado mtoto mdogo sana sana. Sasa tuangalie kwamba ni mambo gani ambayo Haaland anaendelea kuzidi kuyaleta. Na kufikia hapa basi mimi nakuwa nimetamatisha habari za burudani, habari za michezo, lakini habari za uchumi na siasa kama ambavyo tulikuwa tumeanza na morning brainstorming siku ya leo. Niendelea kushukuru wewe mtazamaji wa nPoint ambao unatenga muda wako unakuwa pamoja na sisi, unafuatilia ABCDs, tunaangalia habari za magazeti, tunakupa story zilizo trend kwenye mitandao ya kijamii. Nikushukuru sana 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 wewe na familia yako, bila kusahau man behind the camera, lakini technician wetu anaitwa Sam Switcher bana. Huyu mshikaji bila yeye sisi hatuonekani humu ndani. Anyway, nilikuwa naye Mbonea Daniel, mimi hapa ni VJ. Mpaka Jumatatu tunaonana hapa kwa ajili ya morning brainstorming. Have a nice weekend.